Yeye hii nampa Babu Haji Manara kwa sababu kama ni zawadi ya kutoka kwa babu yake, kwa sababu Babu Haji Manara amenipokea vizuri sana na vitu alivyonifanyia nitamshukuru sana, kwa sababu haina hakuwa na matatizo. Babu Haji Manara amenichukua mpaka nyumbani kwake, sehemu kanipeleka mpaka nyumbani kwake katika sehemu anapoishi, na mimi nimemkubali. Hata hivyo, na mimi nikaona hata kidogo kinatosha kumkirimu Babu Haji Manara. Kwa lilivyo, mimi nimemkirimu t-shirt na yeye hii apate kuwa na kumbukumbu kumtaja Babu Haji Mpili alinipa t-shirt katika uzinduzi wake, alipozindua t-shirt zake, na mimi akanitengenezea t-shirt yangu ya rangi ya Simba. Kwa lilivyo, hii ndio yake. Nitajitahidi mnifanyie mpango, waandishi wa habari, huyu bwana atapatikana vipi apate hii t-shirt yake na yeye kidogo iwe impe faraja kutoka kwangu, au unasemaje? Na watu kweli, hata hao Yanga wananielewa kama mimi kweli nina watu. Shughuli ninaifanya mimi nzito ndani ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika mimi nililala, sasa hivi nimeshaibua na itaibuka vibaya mno. Itaibuka vibaya mno. Au watu nasema mpaka sasa hivi wako wachezaji kama vile Jemfasi Alitoto, haya huyu akina wachezaji wengine akina Maua kama vile beki wangu yule mzuri anapiga mpira wa uhakika.
Pia katika press hii fupi kwa ajili ya uzinduzi wa brand ya Mzee Mpili, na brand yenyewe ni Sisi Tuna Watu. Kama tunavyotambua kwamba Sisi Tuna Watu ni kauli ambayo alikuwa anaitumia Mzee Mpili katika maongezi yake yote, alikuwa kila anapohojiwa sehemu mbalimbali akidai kwamba mimi nina watu, na tumeamua tuizindue ni brand rasmi ya Mzee Mpili kwamba Sisi Tuna Watu ni brand ambayo imesajiliwa na inatambulika serikalini na vyeti vyake vipo kwa mwanasheria wetu. Umeona, na pia tumeona kwamba tuanze na uzinduzi wa t-shirt kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye mechi ya Kigoma ili watu tuweze kwenda nazo kule uwanjani. Umeona, kwa sababu Mzee Mpili ni miongoni mwa watu ambao wamewapa hamasa Yanga kwa muda mfupi huu hapa, ambao walianza kuzungumza na media mbalimbali kwamba Sisi Tuna Watu ni brand rasmi ya Mzee Mpili, na hivyo tumezindua hizi t-shirt kwa ajili ya kuiendeleza brand yetu, na t-shirt hizi zimezinduliwa na zitapatikana katika maduka mbalimbali hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ambapo baadaye nitakuja kuyasema. Na pia katika brand hii Sisi Tuna Watu brand, kwa kutambua thamani ya wadau mbalimbali, kuna zawadi ambayo babu alipendekeza tumwandalie Haji Manara. Umeona Haji Manara ana mzigo wake kutoka kwa mzee ambao atatakiwa ufikie kule alipo. Kwa hiyo waandishi mtatusaidia ni jinsi gani ambapo mzigo huu unaweza ukafikia. Na t-shirt hizi za Sisi Tuna Watu katika maduka ya Dar es Salaam, nianze kutangaza kwamba zinapatikana kwa Dauda Store pale duka lake la Sinza, na nambari ya simu ni 0783 0783 284 952. Na duka lingine Kariakoo ni duka la Dada Sofi Navaro pale Kariakoo, simu namba ni 0719 473 467. Na kwa Ikwiriri maduka ambayo yatakuwa yanapatikana t-shirt hizi ni pale stendi. Ukifika kuna duka moja la nguo linaitwa Diimag Outfit Ikwiriri stendi, ambapo namba ya mawasiliano ni 0678 167 389. Na duka lingine ni Lukanga Fashion jirani na Posta Benki Ikwiriri. Simu namba ni 0624 147 916. Na pia duka lingine ambalo linaweza zikapatikana t-shirt hizi tofauti na maduka ya nguo ni duka la Chanoga Agrovet pale Ikwiriri, ambapo ni kwa mjomba wake na Mzee Mpili. Simu namba ni 0784 907 535. Na pia kama tutatoa fursa kwa watu ambao watataka kuwa maagent kupitia t-shirt hizi kwa mikoa mbalimbali ukiachana na Dar es Salaam na Pwani, yani mikoa ya nje ya sehemu hizo, wanaweza kutupigia simu namba 0654 139 435, na zitakuwa zinauzwa jumla na rejareja, na kwa huduma za kutuma mikoani pia itakuwa inapatikana katika huduma hiyo ya hizo t-shirt. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo brand ya Sisi Tuna Watu tumeamua kuviandaa, na kuna vitu vingine vingi vinakuja. Tumefikiria hata kuanzisha ligi ya mpira ikitokana na jina hilo la brand ya mzee, jogging mbalimbali ikitokana na jina la hiyo brand ya mzee. Umeona? Na pia sasa ni rasmi kwamba mwanzoni wakati nilipokuwa pale Wasafi TV nilitoa tangazo kuwa ile akaunti yetu ya Instagram ilipata shida, kuna mtu alikuwa anajaribu kutaka kuihack, lakini tulifanikiwa, imerudi mikononi na sasa bado tunaendelea kuimiliki sisi wenyewe, ambayo ni akaunti ya Mzee Mpili ya Instagram ni mzee.mpili.
I moja. Naona kuna mtu mwingine naye amefungua yenye double i kule mwisho. Kwa hiyo ni mzee.mpili. Ina followers kama 11,000 hivi na pointi. Umeona? Kwa hiyo ni account rasmi ya mzee ambayo inamilikiwa, na tuna page nyingine Facebook ni ya Mzee Mpili hivyo hivyo, na Twitter tunatumia mzee.mpili namba 2 kule mwishoni. Na pia Instagram tumejaribu kuanzisha channel nani YouTube, sorry. YouTube tumejaribu kuanzisha channel ambayo itakuwa inaenda na Mpili TV. Kwa hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vya Mzee Mpili vilivyoandaliwa ili kuendelea kukeep up brand yake ya Sisi Tuna Watu brand.
Masuala ya hizi t-shirt wajitahidi na mimi kunisaidia kwa kujipanga kununua t-shirt kama t-shirt zingine zinazofunguliwa katika sehemu za football, na mimi ndio niko katika mipangilio ya football, na kama nimeingia katika sehemu hiyo, ina maana niko katika sehemu ya kimichezo, yaani tunaimarisha michezo. Ndio kawaida ya nchi inavyotakiwa, muwe mnaangalia system, mtu anaweza kutoa t-shirt kwa jina lake na kuwa vizuri, kwa sababu unakuwa msisimko. Kama mimi nimeongea sana katika media za kuhusu Yanga, sasa hivi nimetoa t-shirt zangu, na kama nimetoa t-shirt zangu, na waomba wanachama wenzangu waniunge mkono kama wanavyounga mkono yani Yanga Afrika kununua jezi za Yanga, na mimi waniunge mkono ikiwa ni mwanachama mwenzao, kwa sababu mimi naona nishainua Yanga kwa misingi mizuri, na leo watu wengi sana wamependezewa na lugha yangu niliongea kutokana na Yanga, kutokana na msisimko. Yani Yanga inaonekana ililala. Hata Babu Haji Manara alinipa hongera sana. Babu Haji, wewe umefanya vitu vizuri na mimi nakuelewa kwa wewe mtu wa siku nyingi, kama ni mtu wa siku nyingi kwa kweli, ulipoingia umeingia pahala pazuri kuhusu katika michezo. Kwa lilivyo mimi nakuunga mkono sana. Hayo masuala aliongea Babu Manara na mimi nimekubali, aliniongelea kidhati, sio kama kimizaa mizaa tu, aliniongelea kidhati na mimi ndio nikapata hamasa, nikatoa jezi za fulana kuzichapisha. Hizi fulana nilizozitoa ndio kama hivyo, mimi na watu, na kama nina watu, nina watu kweli kweli, sio watu wapuuzi wapuuzi. Kwa sababu hivi leo nimepata simu kwa jamaa yangu mmoja, ananiambia watu wengine wananiambia mimi watu wa Simba watanifanyia vitu vibaya, lakini mimi nasema wao wamedhamiria kuongea vitu vibaya. Mimi nikisema nifanye vitu vibaya vitakuwa mtihani sana kwao, kwa sababu mimi nimejipanga, na kama nimejipanga, nimejipanga kikweli kweli, sio nimejipanga kisoka tu, nimejipanga kwa kila namna ya dili ya kibinadamu, na nimejipanga kweli. Wasilete upuuzi wa kuleta maneno ya kipuuzi kwangu mimi, hilo kitu wasahau. Wasilete longolongo nyingi kwangu mimi, hilo ndo langu nafikia hapo. Na watu kweli, hata Yanga wananielewa kama mimi kweli nina watu. Shughuli ninaifanya mimi nzito ndani ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika mimi nililala, sasa hivi nimeshaibua na itaibuka vibaya mno. Itaibuka vibaya mno. Au watu nasema mpaka sasa hivi wako wachezaji kama vile Jemfasi Alitoto, wana haya huyu akina wachezaji wengine akina Maua kama vile beki wangu yule mzuri anapiga mpira wa uhakika. Kwa hali ilivyo, watu wako mchanganyiko baina ya wachezaji na baina ya watu wanachama wenzangu, ndio watu wenyewe wa kusaidiana katika mpira. Ya unafikiria watu wa aina gani? Hao ndio watu wenyewe.
Unawapa mashaka watu ukisema wewe una watu.
Usiwape mashaka. Mashaka hakuna. Watu mnao. Sasa mimi niko peke yangu. Mimi na jumuiya nyingi sana, kwa sababu nikisema na jumuiya na wanachama zangu wengi, wengine wako mikoani huko, wananisapoti Mzee Mpili, kwa lilivyo watu ndio hao. Sasa watu wa aina gani unahitajika?
Kina Jabiri Katundu.
Na Kina Jabiri Katundu ndio watu wenyewe Yanga Afrika eti.
Kina Jabiri Katundu.
Hao ndio wazee wangu nini support. Kwa lilivyo ndio watu wangu hao, wazee wa Yanga ni kama kina Mzee Jabiri Katundu, kama hivi wazee wangu kina Mzee Mwika wa Yanga Afrika, hao wote ni wazee wangu ni Hao ndio tunasaidiana.
Kanjonjo.
Yanga imekosa ubingwa kwa miaka 3. Wewe ulikopo wapi? Sasa hivi ndio unaibuka unasema na watu.
Mimi unajua kukosa ubingwa miaka 3 hiyo sio sababu. Kukosa ubingwa kwa muda wa miaka 3. Unielewe, saa nyingine wachezaji wangu nilikuwa sijawaweka katika information nzuri ya wachezaji. Sisi tumeokota okota wachezaji, tunapoambiwa tumeokota okota. Sasa ukirudi nyuma, sisi tunaunda timu na wao ndio wanasema wao wana kikosi maalum wenzetu. Sasa mimi nakubali tunaunda timu, lakini timu hiyo tunaiunda sio timu mbaya hiyo, au inawapiga hiyo. Hakuna ligi walioanza Simba sisi wakatufunga sijui goli 2. Hiyo miaka 3 ligi Simba mimi hajanifunga goli 2 3. Hajawahi kunifunga. Akinifunga 2-1 mimi nishapiga 1 au 2-1 au tuone. Kwa nini sioni kwa muda wa miaka 3 kama Simba kishanipiga magoli mengi.
Ila Simba alinipiga magoli, najua mimi FA. Yale FA yalileta utata. Na kama yalileta utata ndani yake, yale magoli ya kawaida, sizungumzi sana zaidi hayo.
Kuna wazee wa Yanga wenzako sasa hivi washaanza kuleta maneno kwamba miaka yote ulikopo wapi unaibuka sasa hivi na kujisifia sijui na watu sijui na nini.
Na yeye nategemea wakati mimi nilikuwa sijaonekana, lakini watu wa Yanga wengine walikuwa wananielewa. Mimi nimeibuka katika Libya kutukika na Yanga nimeikuta inapotea mwelekeo. Najua Yanga imepotea mwelekeo pala kwa muda mfupi sana. Ndio nikaonekana ndani ya Libya. Kwa hiyo Yanga kikosi cha kwanza kina kikosi hicho hicho kinafanya vizuri. Raundi ya pili kikosi kiharibike. Ndio maana mimi nikaingia ndani ya Libya wapate kunisikia Tanzania mzima. Nilisikia uchungu sana. Yanga timu ile ile imefanya mpira kipindi cha kwanza raundi nzuri imepigwa mpira. Raundi ya pili si tupotee. Kwa sababu gani? Sio bure, kunaonekana kuna jambo. Ndio maana mimi nikatoka katika Libya kueleza maelezo. Yanga muamke, kwa sababu sasa hivi timu imeshapoteza mwelekeo.